Naam.
Tumeshuhudia baadhi ya walimu wakizungumza kuelekea katika msimu unaokuja, wamepata nafasi ya kujiandaa, lakini Profesa Nabi ametoka kuzungumza kuhusiana na TFF kwa maana ya ratiba imekuwa finyu sana kuwapata wachezaji ambao wao kwake yeye ni bora zaidi ambao wanapata katika kikosi cha kwanza, hatawapata kwa wakati. Ukiwa kama mwalimu, Nabi ana hoja ndani yake?
Yes, ana hoja, lakini hakuna mchezaji anacheza kwa ajili ya taifa lake bwana. Dunia nzima ndio iko hivyo. Timu ya taifa kwanza, club level ni kitu cha pili. Yeye anaangalia kwenye professional yake, anaangalia kwenye maslahi yake, lakini kama coach na mimi naona ana hoja. Hoja yake inasimama kwamba unapotengeneza mpango kazi wa ushiriki wako, mechi strategic au season strategic, ni lazima uwapate wachezaji wako wote, hasa kuanzia day one, si ndivyo, ya mazoezi. Ndio hapa anacholalamika. Lakini kwa kuwa sababu ya msingi ya wachezaji kuwakosa ni kwamba wako national team, bado tunasema mchezaji ni mali ya nchi, ni mali ya taifa ambayo analiwajibikia, na mchezaji anacheza kwenye club kwa ajili ya malipo, lakini anacheza pia kwa ajili ya national team. Kuitwa hizi national team call up ni zaidi ya bahati, hasa kwa mataifa ambao labda yana wachezaji wengi alafu nafasi zinakuwa chache. Mathalan unazungumza Nigeria, population density ya watu milioni 210. Watu milioni 210 kuwa selected mpaka ukaingia kwenye timu ya taifa kutaka watu 23 wa kuwakilisha nchi ni zaidi ya bahati, si ndivyo? Ufundi una nafasi yake, lakini ufundi mnaweza mkafanana mlio wengi mkawa mafundi. Tunapokuja kwenye uteuzi, lazima pia uwe na kalenda fulani ya kibahati. Ukiacha taifa kubwa kama hilo, Brazil inaweza ikawa na mfano huu pia, population density yao iko juu ya milioni 200. Unaona kwamba nafasi za kucheza ziko 23. Kwa hiyo mchezaji unatakiwa kuproud kupata nafasi ya kucheza national team, japo kwa walimu haiwezi kukwepa kwamba lazima itaathiri kwa maana moja au nyingine, kwa sababu unapotengeneza mpango wa ushiriki wako wa season ijayo unautengeneza kwenye wakati wa kwanza, na ilikuwa vyema ukapata wachezaji wako wote.
Vile vile tunaelekea katika matamasha ya wiki ya Mwananchi, lakini vile vile Simba Day.
Naam.
Nafasi au tuseme kwamba muda ambao wamepata makocha kuziandaa timu zao ni muda mchache mchache sana, na vile vile wamekuwa wageni wengi sana kwenye timu.
Naam.
Mfano Yanga Afrika tumeona wameongeza baadhi ya wachezaji ambao ni key player au tunaweza kusema quality player ambao wametoka katika mataifa mbalimbali, kuwaunganisha wale wachezaji wakae katika level moja ambayo kocha anahitaji kwenda katika mashindano makubwa mbalimbali kwa maana ya ligi kuu, FA pamoja na UEFA, kwa maana CAF Champions League.
Naam.
Ni muda sahihi sana kwa makocha hawa kuandaa wachezaji wao kuelekea katika hiyo michuano bila lawama zozote kutoka kwa mashabiki.
Yes. Yes, ya kwanza shabiki lazima umzoee. Shabiki ana majukumu mawili tu, kushangilia timu yake inapofanya vizuri na kuzomea timu inapofanya vibaya. Na jumba bovu all the time litamwangukia kocha mkuu. Lakini ukiangalia muda ambao ameupata, wewe kifootball unaweza ukawa ametosha kama utafuata principle halisi. Nowadays dunia imekwenda kwenye utandawazi. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa address timu. Kwa mfano hizi pre-seasons, unaweza kutaka wiki 6. Unaweza usiwape wiki 6, ukaamua wiki 2 zile wakati wako mwishoni majumbani ukaanza kuwapa training session kwa kutumia Zoom, kwa kutumia clip mbalimbali za videos na nini, na zikawa monitoring na mtu wa physio. Unajua dunia imekwenda huko. Kwa hiyo unapowaita katika mwezi mmoja, kuna baadhi ya maeneo wameshakusogeza. Wewe utakachokifanya ni kupima fitness level yao kwa aina ya mazoezi magumu, kwa maana intensity training ambayo inagawika kwenye muda. Kwa mfano, unaweza kuwataka day 1 wakafanya warming up kwa dakika 15, alafu wakapaswa kukimbia uwanja, kuzunguka uwanja labda nasema kuna mkimbio moja wa uwanja wa mara 36. Mara 36 unazipata vipi? Unazipata kwenye tunasema 8 minus 1, 8 toa 1. 8 toa 1, wachezaji wanakimbia raundi 8, wanapumzika dakika 1, wanarudi kukimbia raundi 7, wanapumzika dakika 1, wanarudi kukimbia 6, wanapumzika dakika 1. Ukija count check hapa utapata mikimbio 30, yani raundi za uwanja 36. Sasa pale ndo unaangalia yale makundi kwenye kukimbia yanajitenga vipi? Yule ambao bodi yake iko na fitness level nzuri atakuwa anawaongoza wenzake katika muda mwingi. Yule cha uvivu atakuwa katikati na yule cha uvivu zaidi atakuwa mwishoni. Kwa hiyo mwalimu unachotakiwa kufanya ni kubalance hapa, yule wa mwisho akawa kwenye level ya mtu wa kwanza, ndio unapoweza kusema kwamba timu yangu iko fit. Na hapa hata unapokuja kwenye aina ya mchezo ambao unatakiwa kuifanya ni kwamba day 1 ya training yako ya pre-season utawapa dakika 15 za warming up, utawapa dakika 45 Za kukimbia hiyo ambayo tunakuwa ni main part, hiyo kukimbia hizo round 36 ni ndani ya dakika 45. Mwishoni utawapa mpira at least wakacheza kwa dakika 30. Siku ya pili utarudia hivyo hivyo, siku ya tatu utalazimisha kuenda kwenye masaa 2. Kutakuwa kuna dakika 60 za physical training, then dakika 60 za mchezo za kucheza wao wenyewe. Na maana umetoka kwenye 30 unazipandisha mpaka 60, utakuwa umepata masaa 2. Kwa hiyo the way siku zinapokuwa chache wanabeba mzigo mkubwa, lakini faida yake itakuwa kubwa kwenye miezi 10 ya ushiriki wa ligi kuu. Naam.
Mwalimu, tuje kwa upande wa Yanga sasa, kwa maana ya kocha Nabi ana quality player wengi na kichwa kinaweza kikamuuma.
Naam.
Ukiwa kama mwalimu wewe hapo unafahamu jinsi gani ambavyo ukiwa na quality player tena kwenye namba tofauti tofauti, jinsi gani ambavyo inaweza kukuumiza kichwa.
Naam.
Mwalimu Nabi anaenda kukutana na kitu cha aina gani?
Ya, cha kwanza labda niseme unaweza ukawa na quality players wengi katika nafasi mbalimbali, lakini inategemea ulisajili vipi. Kwa mfano, kila position almost itakuwa na wachezaji wawili wawili. Lazima mmoja atakuwa the best kuliko mwingine, si ndivyo? Alafu wapo wale wachezaji ambao tunasema ni wachezaji viraka au versatile players, si ndivyo? Miongoni mwa hao. Kwa hiyo yule anaokwenda kwenye uteuzi ni yule ambao the best, yani yuko bora dhidi ya wenzake. Mimi na wewe wote tunacheza kwa position labda namba 2, lakini wewe una vionjo vyako, unaweza kuofa kitu unapopanda kupiga cross zako zikawa zina macho, tunasema calculated cross. Lakini the same ukipoteza mpira kule mbele unarudi kumark position kwa ufasaha mkubwa sana. Mimi kwangu uwezo wangu upo mzuri labda kwenye kukaba tu kwenye half, nusu ya uwanja wetu. Nikienda mbele kupiga cross zangu hazina macho, nikipiga huku zinaenda kutokea kule. Mwalimu ata opt kwenda na yule ambaye anampa kitu kwa kilicho bora katika mchezo. Maana yake kwa Nabi katika aina ya wachezaji alionao, pamoja na kwamba ni qualities kubwa ya kutosha, bado ataselect yule mwenye sifa mbili tatu zaidi ya mwenzie.